Tunawapongeza walimu wetu wa shule za kata ya Natta, ikianzia shule ya Natta ambayo imekuwa ni katika shule 10 bora za serikali katika mtihani wa kidato cha 6, lakini ikawa ni ya 4 katika shule za jamii kwa maana shule za kata, lakini ikawa ya 13 katika shule zote za Tanzania bila kujali ni ya binafsi au ni ya serikali. Kwa hiyo sisi kama wana Serengeti na wana Natta tulikuja kwenye shughuli hii, tumewapongeza sana na tumeomba waendelee, na kama waweza kufika namba 3 basi namba 4 waweze kwenda namba 1. Lakini pia wako wenzetu wa shule ya Makundusi ambayo kwa wilaya Serengeti kidato cha 4 imekuwa ni ya kwanza, lakini vile vile imeshika nafasi ya 13 kimkoa, kwa maana ni shule ambayo imeperform vizuri, lakini mara yake ya kwanza kutoa kidato cha 4 bila kuwa na division 0. Haya nayo ni mwanzo mzuri. Wazungu wanasema first impression last. Mwanzo siku zote tunasema ni mgumu, lakini kwa wao mwanzo kuwa mgumu. Lakini vile vile tumezungumzia swala la wao kujituma, lakini swala la walimu kujihusisha na kimapenzi na wanafunzi, na hii tumetoa maelekezo kwamba wengi pale wanapoambiwa wanatuhumiwa wamekuwa wakikimbia. Sasa sisi kwa utaratibu wetu wa kinidhamu tutakuwa tunachukua hatua za utoro baada ya siku 5 kufika, ili yeye wakati huo anaenda kujipanga mpaka akawa hana mahali, mpaka awe anahisiwa. Sisi tutaendelea na utaratibu hii, hatutasubiri mpaka pale itapoambiwa kwamba wamemdhihirisha kwamba ana makosa ya kijinai. Sisi tutaendelea na utaratibu wetu kuhakikisha kuanzia siku ambayo ametoroka, ile orodha ya daftari la mahudhurio linahakikisha linasainiwa kama hayupo, na zile siku zikifika tunapeleka kwenye mamlaka yake ya nidhamu ambayo ni TSC. Baada ya hapo yeye hata kama atakuja kushinda huko kwenye kesi ya jinai, sisi kwa upande wa mwajiri na mamlaka ya nidhamu tutakuwa tushachukua hatua. Lakini viko vitu ambavyo tumeviona katika ufuatiliaji mchache ambao tumefanya kwenye halmashauri yetu ya Serengeti, huu utaratibu wa madarasa, kila darasa kuwa na ofisi, umepelekea walimu kuwa na ofisi peke yao kwenye ofisi. Sasa ukipata mwalimu ambaye sio mwadilifu, mabinti wanapoenda pale na yale madarasa ya zile ofisi zikawa za mapazia, ndipo vitendo hivyo vinafanyika. Kwa hiyo tunasema kama wizara waangalie pawe na jengo la utawala, walimu kwenye ofisi asikae chini ya mwalimu mmoja, wawe walimu zaidi ya 5 6 kwenye ofisi, ili asiwe akabaki peke yake na kuwaleta mabinti kule. Hapo ndipo haya mambo yanayotokea. Kwa hiyo ili niomba nao tuliangalie ni jinsi gani ya kulifanya, kwa sababu inaonekana tangu haya madarasa hayo, kila baada ya urefu fulani mwalimu anajipangia ofisi yake, anakaa kule, na hapo ndipo ambapo anapata muda wa kutengeneza uhalifu.
Kwamba elimu itolewe bure, lakini iwe elimu yenye manufaa, elimu yenye ubora unaokidhi wanafunzi kwenda kujitegemea baada ya elimu yao ya katika kiwango chochote kile cha msingi, sekondari pamoja na vyuo. Kwa hiyo kimsingi leo tumefurahi kwa sababu tunajivunia kimsingi kwa sababu ni shule chache katika wilaya hii na katika mkoa huu ambazo zimeweza hata kupata zawadi kitaifa. Wamemakinika sana katika kufata miongozo, wanafata mtaala, lakini pia wanao ushirikiano wao wa kijamii ndani ya stafu, kwamba mwalimu anapopata shida, ile shida inakuwa ni ya stafu nzima. Ndio maana sasa walimu kama walimu hawakati tamaa kuweza kuendelea na kufundisha, hata anapokuwa na changamoto kidogo au ndogo ndogo, basi anaweza kujitoa kwa ajili ya wenzake kwamba lazima afanye kazi ili kuinua ufaulu wa shule yao.
Ni utaratibu ambao tumekuwa tukiufanya kwa shule zetu za msingi pamoja na sekondari. Hapo mwanzo tulikuwa na sekondari ya Natta, na ishara kwa sasa katika kata yetu hii ya Natta tukawa tumeanzisha ujenzi wa sekondari nyingine, sekondari ya Makundusi, na kufanya kuwa na sekondari mbili.
Tu nikuhakikishie kwamba hatuishii kwenye sherehe, hatuishii katika motisha, lakini tunahitaji tuone ufaulu unaendelea kuwepo, na tumewaambia wakuu wa idara na taasisi husika kwamba kufanya nafasi za kwanza kiwilaya, kufanya vizuri, kwa mfano Natta Sekondari kuwa ya 4 kitaifa katika shule za kijamii, hiyo tu haitoshi. Tunataka tuone namna ambavyo wanaweza kumaintain. Itakuwa ni aibu ikiwa leo Makundusi Sekondari ambayo imekuwa ya kwanza kiwilaya, mtihani unaofuata katika mwaka wa 23 tuna 22 tunashuhudia inakuwa ya 20.
Natta Sekondari ni shule ya umma, ni shule ya kata, imeanzishwa mwaka 2004. Ni shule yenye kidato cha kwanza hadi cha sita. Kimsingi matokeo mazuri katika taasisi hii inatokana na ushirikiano ambao upo miongoni mwa walimu, nikizungumza staff kwa ujumla, walimu pamoja na wafanyakazi wasio walimu. Lakini tumekuwa na mipango ambayo ni endelevu. Jambo kubwa zaidi, tumekuwa na team working, kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ni shule ambayo ina walimu wachache, lakini wamekuwa ni timu moja ambayo mwisho wa siku tumekuwa na nia ya kupata matokeo yanayoridhisha taasisi. Na niseme tu kwamba sio kwa kidato cha tano na cha sita peke yake ndio tunafanya vizuri, tunafanya vizuri pia katika mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha pili. Hata ukiangalia matokeo ya mwaka 2021 kwa kidato cha 4 tulikuwa nafasi ya 6 katika shule za serikali wilaya ya Serengeti, lakini pia tulikuwa nafasi ya 33 katika mkoa mzima kwa shule zote zikiwemo na zile za binafsi. Asante. Niwaambie wazazi kwamba kwanza wanapaswa wawe na imani na taasisi ya Natta Sekondari. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunawaomba ushirikiano wa hali na mali, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi tukafanya vizuri. Kwa hiyo niombe kwamba pale ambapo tunakuwa tunawahitaji kushiriki katika vikao vya shule, tunawahitaji kuja kwa ajili ya kushiriki maendeleo ya taasisi, basi wao wapate kutupatia nafasi na zaidi sana washiriki pamoja na sisi.
Na leo tulikuwa na tukio ambalo binafsi limefanya moyo wangu kuwa na furaha, kwa sababu uongozi wa kata ya Natta uliona vizuri kutoa motisha kwa walimu kutokana na matokeo mazuri yaliyotokea hasa katika kidato cha 4 katika shule yetu na shule zingine za sekondari. Kwa mathalan, kwa shule yetu tunamshukuru Mungu kwamba ni mara ya kwanza shule hii kuwa na kidato cha 4, lakini ndiyo mara ya kwanza pia shule hii imekuwa ya kwanza kwa shule zote za serikali wilayani Serengeti. Kwa hiyo sisi kama shule, sisi kama walimu tunajivunia kuona kwamba ufaulu ni wa 100%. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyefeli, wote wanafunzi wamefaulu vizuri, na tunashukuru kwamba walimu kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Ile walimu kujidhatiti katika kazi na majukumu yao, kufanya kazi kwa kujituma, kwa kujitolea, imetupelekea tuwe na mchango mkubwa sana kwa wanafunzi wetu na hasa kuinua matokeo ambayo tumeyaona. Lakini pia mimi kama mkuu wa shule nimekuwa nikijitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha walimu wangu kwa sehemu yangu basi wanafanya kazi katika mazingira mazuri, wanafanya kazi katika mazingira ya kumotishwa hata kwa sehemu kidogo. Hii pia iliamsha morali na kufanya pia wanafunzi wafanye vizuri katika masomo yao.
Kiukweli nimefurahia na kumotivetiwa kulingana na vile tulivyofanya vizuri katika kufaulisha, na hii inatufanya pia walimu pia kuwa na moyo wa kufanya kazi na kuwa na jukumu kubwa pia la kuzidi kuunganisha ushirikiano kwa wanafunzi na pia kwa walimu.
Nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza, kukaza juhudi zaidi, kwa sababu hata ukiangalia mbele nina mtihani wa mwisho, kwa hiyo natakiwa nikaze msuli ili niweze kufanya vizuri zaidi, ili shule yangu iweze kuonekana yenye ubora zaidi. Kikubwa tu ni kusoma kwa bidii.